Was a man of God. Kuna siku alienda kufunga kwa eti kuna nyoka pale. Alipopiga magoti kuomba 72 hours, those are 3 days. Yeye alikuwa anasikia kitu kinanuka. Kumbu kuchoka gora gocha gocha gochererwa bene gugakwa bene. Gugundre 3 days gugundre. Simpe Bwana makofi mazuri. Amen. Paulo huyu unaposoma Matendo 28:3, tusiende kwa sababu ya muda. Alipokuwa amekaa baharini siku 14 baada ya chombo chao kupotea, maana walikuwa wanategemea upepo. Biblia inasema walipofika katika nchi kavu, sehemu inaitwa Malta, wakakusanya kuni wawashe moto. Alafu wakati anachochea kuni, nyoka akajikunja kunja kwa mkono wake. Wale watu wakasema bila shaka huyu Paulo ni mchawi. Wakaona Paulo anaikungutia kwa moto hivi, ekagwa kurwa ekahea. Huyu ndiye anazuiliwa hapa na shetani mara si moja, mara si mbili. Kwa hivyo lazima vijana mjue hata ile vision uko nayo inapingwa. Kuna failure, kuna wale walijaribu wakafeli, wanakupinga, wanakuambia hii kozi unataka ufanye haina chochote. Kuna wale walienda wakaharibu wenyewe, wakirudi wanakuambia hii haina maana. Wewe kwa mliko saluni bakamwambia hey, hapo umeanguka. Saluni kitu gani? Maana kuna mtu alienda hata unajua kuna watu hata wafundisha hawawezi kuendesha gari. Kuna mtu mahali sitamtaja ni wapi, alienda National Youth Service driving. Unajua mpaka saa hii hawezi ondosha gari kama hiyo yake. Na alimaliza huko 3 years. Sasa huyu akitaka kuvunja moyo, si unaona utakwenda nyumbani mapema. Ya, mapema kabisa. Huenda yule hata anayekuvunja moyo ni yule hawezi kujua, hawezi. Hata shuleni wanaokusumbua ni wale hawawezi. Ndio wanakuambia sasa unajifanya wewe ni mchopi. Wewe unajifanya ni mchopi na watu wamesoma hata sasa hivi my brother ako na first class na hana kazi. Ona na hata ne kazi neke wasora sukuli. Simuulize hata hilo swali. Ha? Choi. Mugaka kewe hemono murai mukawi mena watu wakumai principal. Nimena kwa iri nene wiki muntu na gacha no mubira ko manage. Malina kana maneno kwa. Umeona tibu yake. Si anakula vizuri. Tibigi ya kuruma hana yo he honda la kinyara ikara linga nalala ya mugondo. Bono haiko mutebige bota bota tera muturi he. Kikindu tuna mugono negete kanaki. Haya. Na ndu mubira mugondo tumahamule. Ama nimekuharibia jina. Mura. Tumpe Bwana makofi mazuri. Sasa wale wengine wanaokupinga, wewe jaribu hata uweke kabiashara hata kigonga haromai. Watakupinga. Mura ke one sati ne nama wo ni meno na sukuma kwiri baro ya gamega chone sutume to let down mura. Yani of all people, what are you doing? Alafu ningule goto igora gotebiga mura siunta nguricha. Ana no akagusekere. Ama ni uongo wanaume? Wale mko hapa vijana. Si kuna watu wamejifanya hapa hawagusi vitu na ni nchara bana. Na kuna wanaume ukiwaona kama kuna mwingine kihancha pale akaibiri kolera. Mugisikana wali agotebika mabiara kolera angake aguli mena agachire permanent rafiki yangu nanu hii. Lakini wengine hapa nasema mimena bya katota kubigota nenda si anacho musikane bitemerwe mukafunu bukima kumesa unachomanyika kumbe wanajuana na dagaa. Hebu geuka ambie jirani tatigo muhoro. Hata mama yako anakuambia tamaa hivi mena hayuniche. Mama sasa ikende kukira kumena. Na to tuso ki form 4 mama watu marambuliga acha kukira kumena nige yeki. Mena kami bya gusomia. Sasa bibebi hii. Ana ngwa kubaroga bare bana. Ui. Baba. Yani kabisa wangu mena hombi bimukini wanga. Na by the way, wale watu ambao hata wanataka mtu.
Wa kuoa wale wako serious, wakienda waone binti ambaye kabisa ako na mipango yake na amekaa nauza dagaa. Hata wanaume wakienda nyumbani wazee wewe verekera hapa mura babu mugutano uragenda genda hano nichiretu hano hato mona na hano na ni discipline kare hanyo re musachi muri gohe tato mai aragote musiki na hata kunyumera ora he. Asi wengi wameoa sura, rafiki yangu. Sura ni msimu, ni kama maembe. Maembe kwa magari hata sasa unaona wayo tuna unaweza yapate. Kuna wakati huyaoni. Uliza hao wote tuko hapa tulioa hizo sura. Hata mimi wakati nimeoa mke, si alikuwa anaona kijana mwingine mandefu na nini na nywele eige ma Nyanchabo airport. Haleluya. Hey, vitu vinavyokupinga viangalie. Hato bukangi buresa kukubinga. Bukangi beta. Si kwa ama nimewatusi? Si mnaelewa nikisema bukangi unaelewa ni nini? Si kama hiyo kukataa kushikia mama biashara, si ndio bukangi? Hata wengine wamesema hawezi koroga mchanga. Itega. Na hata hapa kuna wanaume wanawake wanajenga humu, wanakoroga kabisa tena kusokani ni kigari kabisa ni kapu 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 wapi matofali ka anarusha bana bararagera bana barasoka. Uliza akili zako anagosegoro mutwe uwe wa mbere kikwazo ukumbinga. Asifiwe Yesu. Come on. Sasa ninasema na watu wa vijana wako hapa wanasikia vizuri. Ah? Kama saa hii holiday ni mrefu, baada hata ungeingia usaidie mama mpande mengo na gotaro hikansi ni simu ono mani ga na sokiri wale mmemaliza form 4 ni kubaya hapa nyumbani. Ulikuwa unaomba pocket unapewa, sasa iko msana hata tenyo hutapewa. Nenganango kwa utashangaa. Eh? Omba shilingi 20 mama nakuuliza nanko mukando rai. Nango tebi koma imena okaborega nuchaboka kura usafi. Kura usafi. Shuleni ulikuwa umezoea lazima uteremshe na mandazi maana abena mayaga hivyo amusini chicha. Sasa hivyo norale hati kirumulire karisukari. Rubber will meet now the road. The rubber meeting the road. Situpe Yesu makofi mazuri. John. Sasa unasikia baba anakuambia mura. Umajua baba umusacha sasa. Umusacha bana kuikarara saba saba. Puka. Ogo. Lakini kuna shetani anatuzuia. Sasa ona shetani labda ameingia kwa kichwa, ama ameingia kwa mguu, ama ameingia kwa mkono, ama ameingia wapi. Asifiwe Yesu. Si Yesu huyu apewe makofi mazuri. Nimesema kwamba shetani lazima akupige vita. Hiyo ni lazima. Sio kwamba anaweza, lazima atakupinga kwa njia zozote. Tunataka tuingie sehemu ambayo iko ndani kidogo na tuone ni milango mingapi unaweza kuwa umefungiwa. We want to get a bit deeper. Tuende kindani kwa mambo mengine na tuone suluhisho ni gani. Matendo ya Mitume 12. Uone sasa reality vile kwa ukweli vile watu wanapigwa. Unajua wapendwa, hata milango ya kufa kufa ovyo ovyo inaweza kufunguka kwenu. Watu hao wanakufa kufa tu mpaka mnashindwa ni nini mbaya. Mtu anaugua kidogo ameenda, ameugua kidogo ameenda, amefanya nini ameenda. Lakini Shetani akigundua kwamba vile mnavyotafuta suluhisho ni vingine, ataendelea kuwakandamiza. Umeona kule tabita acha chokoro kijago chokoro egetengekera, kuna kijiti kwanza, kuna dawa utaweka. Aliyecheza na mtoto taona moto moto mwikara mwikara uone wiki hapo. Maana shetani akipima yale matibabu ama ile silaha unatumia ama heiga ni yaera ngosekali wa yale mikiriro kuko anasema enda ukalete nyingine. Haka kama mtu akajagundua kitu. Kama watu hawagundui, watu najua huwa wanadharau sana kanisa, lakini ni kanisa ndio tumekuja tumesimama. Tumpatie Bwana utukufu. Niulize maisha yangu ya nyuma, hata nikiwa municipal, hata nikiwa Kenya Commercial Bank, sina hata kumbukumbu ya kitu nilifanya, lakini katika ufalme I can count my blessings. Nina baraka naweza kuhesabu, hata kama ni mbili tatu ninazo. Hata choni ndebi anseno ayora Kenya hali museribo na sasa iko hiyo kabarege te hanu eh? Hata sasa hanu uoneka YouTube hanu kahara guchanga no onekana YouTube sino brongo da tata kiwe kweli mwaka amriga no katore o maika na YouTube oko maika ase ho hari hari ukuimera mangana gaunge. Asifiwe Yesu. Kama hujagundua, na hiyo itaniongoza niseme katika conference hii, uko hapa kijana na hujawahi kuombea wokovu uokoke. You have no share in this blessing. Maana hizi baraka ni za wale ambao wamemkubali Yesu na kumfanya Bwana. Unajua kuna watu hapo wengi hawajaombewa hata wokovu. I'm telling you. Wako tu kanisani, they are jumping up and down, lakini hawajawahi kuambiwa sema Bwana Yesu. Michael, make sure your youth are saved. Waongoze hata katika ombi la toba. Waokoke. Ndio wakuwe candidates wa kupata hizi baraka. Katika hiyo Matendo, Biblia imesema panapo majira yale yale Herode mfalme akanyosha mikono yake kuwatenda mabaya baadhi ya watu wa kanisa. Jana niliwaambia kwamba malango yanaweza yakawa mtu. Herod was a gate. Ndio maana tukasoma jana tukasema ule mlango wa kwenda mjini ukajifungua wenyewe, at his own accord, his. Yaani neno ile his inaonekana ni kama ni la mwanaume ama ni mtu gani? Maana yake mlango wa Herode wa kumuua Petro ukaachilia wenyewe. Na haukuwa mlango wa miti, haukuwa mlango wa wapi, ulikuwa mlango wa chuma. Sema amen. Sasa jiulize, mlango unaopambana nao kweli nuwemete usinugwichintundura usinugwikyoma? Makanisa, huduma, Pastor Jacob Raisa ni huduma tate nuguitana na milango ilioma mpaka urume amaino kuitana, la sivyo nulakosa. Hata baraka zako wengine hapa mnazitafuta na mahali zimefungiwa ni milango ya chuma na shaba. Unajua kuna milango ya chuma na shaba. Tutaisoma katika Isaya 45 muda si mrefu. Milango ya chuma na shaba. Na hiyo lazima Mungu aende mbele akaifungue. Na haendi mwenyewe, anataka mtu atakayepaka mafuta alafu amtumie huyo mtu. Na Mungu akisema anakupaka mafuta, anamaanisha anakuwezesha. Herode akafanyika mlango. Rudisha Matendo ile tulikuwa, achana na Koreshi kwanza, nitakuja baadaye. Matendo ile tulikuwa 12 mstari ule unafuata.
Baada ya kwamba majira yale, next, akamua Yakobo ndugu yake Yohana kwa upanga. Sasa watu wanaomboleza, na akiona ya kuwa imewapendeza Wayahudi, akaendelea akamshika na Petro. Akaona inapendeza. Nyinyi wakati mnalia nyumbani kwamba kijana wenu alikufa, the enemy is celebrating. Shetani anafurahi. Wakati mmekaa nyumbani watano hamna kazi, shetani anafurahi. Sifiwe Yesu. Lakini Bwana yeye anahuzunika. Mateso ndio hayo. Petro naye ameshikwa kwa sababu ni siku ya Sabato, amewekwa ndani. Alipokwisha kumkamata akamweka gerezani, akamtia mikononi mwa vikosi vine vya askari wane wane wa mlinzi. Sasa hebu fanya hesabu hiyo mniambie leo. Eti vikosi vya askari, vikosi vingapi kwanza? Vine vya askari wane wane wa mlinzi. Hebu niambie, hebu nipate hao askari. Hebu haraka nipate hapa 4 4 4 4. Wapi? Waje hapa. Kana kwa habari timukuigwa. Hanopa. Mnajipanga 4. So ki trip yende 4. So ki yende 4. So ki yende 4. Haya. Kundi lingine hata mabinti kwani hamtaki kazi ya askari? Kanyaga haraka teke teke. Mara moja. Haya. Pale so kilinde wahete. Ahete. Ahete. Kende hiki. Kunde kende ha. Hara, hai. Kunda. Wacha muone vile mnawekewa ulinzi. Sasa assuming Petro sasa ndio huyu amekuja kufungwa hapa. Na hapa amefungwa mikono na miguu na nyororo. Nyororo sio kamba. Sasa nataka katika ulimwengu wa roho, kanisa la Bwana, muhamishe. Hamisheni haya maneno. Uone hata watu wako nao waombea wanapapohe. Biblia inasema tena kukawepo na mlango wa chuma. Maana yake hata ungetaka huyu jamaa afungue hapa, kikosi kingemushika. Hiki kikishindwa, hiki kitamkamata. Kikishindwa hicho, kikishindwa hicho. Akitoboa mlango wa chuma huko. Hivyo ndivyo malango ya shetani yalivyo. Na wakati tume underestimate, yani tumeweka makadirio yetu chini kupigana na shetani, no wonder ndio maana hatutoboi. Come on. Mnategera? Vijana mnanisikiliza? Umewahi kujiuliza kwa nini baraka zenu zimekaa mbali sana? Labda zimefungwa hivyo. Zimewekewa walinzi. Ukitaka hao watu uwashinde. Mstari wa 5 wa Biblia katika hiyo Matendo ndio naingia hapo, alafu nijue tunasimama, maana naona saa yangu kronometa inasema ni sasa. My own time Mike, ama ni tayari kazi? 10 minutes. Petro akalindwa gerezani, nalo kanisa likaomba Mungu kwa juhudi kwa ajili yake. Tumpe Bwana makofi mazuri. Sio wakati wa kuenda enda na kuropoka na kulaumu na kulaani na kufanya nini. Wakati mtu wako ameshikwa, amefungwa, kazi yako ni kuomba. You know, hapo sasa ni watu wameshindwa. Vijana wamekataa kuomba. Wanasema hawataki kumisi chai na mandazi na kangumu na keberenge, hizo zote. Hawataki kumisi even na mili. Imiri mubendigana na hilo ni kisungusungu, hilo ni kisungusungu. Chiarsa chirakugendi kuya mono sawa sawa. Maana kama tabu imekatalia kwa nyumba, najua alisa haziponi. Lakini ikienda inapona. Asifiwe Yesu. Hebu jiulize tu, haya malango yatafanywaje? Kanisa likaomba, Petro akilindwa gerezani mpaka hata akawa na amani ya kutosha, hata mpaka akalala. Wonderful. Abande hata kuigura muturu tumbisi ko bene, you don't sleep. Embeba bene kuhurumuka. Pa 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 pa. Kama ulikuwa umelala, uko bene ukulala bukia. Maana unaogopa kugeuka. Lakini maombi yalifanya Petro ambaye atachinjwa the following day akalala usingizi. Malango ya kumuua, malango ya uoga. Hata watu wengi wamewekwa malango ya uoga, wanakimbishwa hata bila kuona ni nini kinawakibisha. Kanisa likaomba tena kwa juhudi. Biblia inasema hata wakati Herode alipotaka kumtoa, usiku ule ule Petro alikuwa analala katikati ya askari wawili, amefungwa minyororo miwili, walinzi mbele ya mlango wakailinda gereza. Imagine, kumbe hata mahali Petro alikuwa mura, there were two soldiers again. Nonengana. Ni minyororo wiki ibiri choni. Sasa vikosi, hebu tuhesabu hao watu wawili, 4 4 4 4 16 18. Ni minyororo ibiri 20. Eh? Mike, umewahi kufanya hiyo hesabu kweli? No, huwa tunasoma tu na haraka haraka. Baba, notora abasirikare 20 nuimoka kweli. Choni. Alafu tunasema maombi tunacheza kweli barai mura. Turai. Baba. Watebi getabu yao ngegera kwa forest. Siaba sirikale baba. Ikorakora. Ninasikia kitu kinaniingia kwa moyo wangu. Hebu tuweke kitabu cha Wafalme wa Pili, sijui ni Wafalme, can confirm. 13 verse 14. Ni Wafalme ama ni Samueli? Ni Samueli. Samueli. Weka Samueli wa Pili 13:14 tuone. Wakati Daudi amekuwa na kiu, alafu anataka maji kutoka Bethlehem, kisima ambacho Wafilisti wameenda kukizingira. Hiyo ni nini? Is it the same? No. Hebu weka 14 14 14 tuone. Saa hiyo Michael tafuta hiyo kitu. 14. Let me get it from my uncle. Motakaya we. Anangu tunanda kunyabumura. Tunanda abasirikale lero mpaka munga abasirikale. Wale wanatembeza shetani virungu. Sio lazima shetani atembezwe virungu. Asifiwe Yesu. Tulia kidogo, kuna njia nyingi za kumkamata Bwana. Ndakinyora sasa iko bene. Sema amen.
Amen.
Ndakinyora busitingu kinyora.
Akinyore.
Yeah.
Wakinyore.
Ambika kinyora.
Ikinyore.
Yes. 2 Samuel 23 verse 14. Yes. 2 Samuel chapter 23 verse 14. Daudi akongomeni. Naye Daudi wakati ule alikuwa ngomeni na jeshi la Wafilisti wakati ule walikuwako Bethlehem. Ni kama leo wapendwa, niko hapa kama mchungaji na ninahubiri na askari wako pale, Wafilisti wameenda wamezunguka vijana wetu, wamezunguka familia zetu, wamezunguka boma zetu, wamezunguka baraka zetu. Tunahitaji, sikia Daudi vile anasema. Next.
Daudi akatamani akasema, laiti mtu angeninywesha maji ya kisima cha Bethlehemu kilicho karibu na lango. Lango liko na kisima kizuri, lakini ing'warato ya machega. Wapendwa, kuna muda baraka zenu ziko penye lango, mahali ambapo kuna ulinzi wa kutosha wa adui. Hataki mtu akanyage. Lakini Daudi anasema ningetoa wapi henkarusia choni abamura bano bakjano kanyo mwibuli arakurega henkarusio mona nge hatu musuli ninywe tagakwa. Yani wapendwa, hili neno ni zito. Na hata Yesu sahi katika ufalme wake ana kiu, anasema nipate wapi vijana kwa kizazi hiki ambao watadefy all odds, wale watakataa nasa, waseme watawanyakua vijana waliokatalia kwenye dhambi, watakayesema kwa miji yao lazima milango ifunguke kwa ajili ya wale ambao hawajamjua Bwana, waseme vijana wenzao hawatakufa kwa malango ya ulevi na usherati, wapatikane vijana waliotiwa wivu, wasiopenda maisha yao. Mfalme anasema laiti mtu angeninywesha hayo maji ya hicho kisima. Laiti, maana yake alikosa watu wa kumnywesha maji. Kwa sababu gani? Maji yako karibu na lango, na hapo kuna askari wa Wafilisti. Kitabu ya chote, you have to contend with the Philistines, mpaka upigane na Wafilisti ndio ya chote. Taka nikwambie mpendo, uko hapa kijana, uko na ndoto zako, uko na maono, lakini mahali maono yako yako kuna askari wamewekwa, kuna walinzi pale wa kuhakikisha hautafika, lakini apatikane mtu atakayeingia hapo, hata kama itamgharimu kufa. Kimoba.
Amen.
Sikia vile mstari unaofuata unasema, basi hao mashujaa watatu wakapenya jeshi la Wafilisti. Sikia, mashujaa watatu. Najua Mungu anataka tu watu wachache tu. Ni ombi langu hata kwa hii kongamano vijana wapatikane. Hata wanwa biene ibo. Barahamore kibarake no keregaranchora. Yesu aliacha watu 11. Maana Yuda alichinyonga. Lakini waliupindua ulimwengu upside down because of Christ. Mtumishi wa Mungu John Wesley akasema, badala ya kufundisha watu kuhubiri, fundisha watu kuomba. Alafu akasema, mimi nipe tu watu 100 wanaojua kuomba, and I'm ready to go for war. Na mimi nasema hivi, Mungu anipe, si Mungu anipe hata katika uzee wangu, anipe tu watu ambao watajua kusimama kwa zamu, wayaendee maji mahali ambapo wengine wameogopa, wayaendee maji kwenye kisima ambacho Wafilisti, nipate mashujaa wasiopenda maisha yao. Hata mashujaa Danieli alifanyika shujaa wakiwa Shadraki na Meshaki na Abednego, vijana wane wa Kiebrania wakiwa nchi ya Babeli, wakafanyika mashujaa, wakamtukuza Bwana. Bwana na yeye hata malango ya moto hayakuweza kuyaweza, maana wako na Bwana. Hata malango ya simba hayakuweza kuyaweza kwa sababu wako na Bwana. Bwana anatafuta mashujaa awapake mafuta, alafu hawatawezwa.
Hallelujah. Amen.
Wenye ukoma wakasema, tukikaa hapa hata hivyo tutakufa tu, na tukienda hata huko tukikufa sawa, lakini wakituhifadhi sawa.
Amen.
Wapendwa, wacha niwaambie, Watu wanaoaminiwa na mamlaka ya mbinguni ni wale wameishi maisha tunaita 50-50.
Hallelujah.
Sio waoga, sio wale mnataka muokoe. Biblia inasema atakaye kuokoa nafsi yake ataiangamiza.
Amen.
Mashujaa. Daudi mfalme akalia akasema, nina kiu. Wakapenya kilicho karibu na lango, wakayachukua wakamletea Daudi, lakini yeye hakukubali kuyanywa, akayamimina mbele za Bwana. Wapendwa, sikia hayo maneno. Whatever you are doing to the Lord kinakuja kumtukuza Bwana, sio kumtukuza mtu. Nataka tu mtu asimame juu kwa miguu yake, hata hao vijana mko hapa mbele, inua tu mkono wako. Umesikia Yesu ameuliza anataka shujaa. Yaani Yesu aliyetuumba Bwana wetu anaweza kosa mashujaa? Yaani akae kama hana watu, Mungu mkuu. Na shetani amejitwalia mashujaa walio hatari kwa dhambi. Amejitwalia vijana wamejiandikisha hata na Alshababu wanaua watu, lakini vijana kupatikana katika ufalme watakaoendea kisima hiki ambacho Wafilisti wamejifanya hawasikii. Yaani vijana wakosekane, yaani mabinti wakosekane, watakaosimama wasimame kama Mariamu, waseme kwa sababu ya Bwana, wasimame waseme Bwana hatatukanwa kwa sababu yangu, waseme Bwana hatadharauliwa tena kwa sababu ya maisha yangu, waseme Bwana hatakosa maji, Bwana hatakosa kazi, Bwana hatakosa wainjilisti, Bwana hatakosa vijana wa kutuma, Bwana hatakosa vijana wa kusimama na pesa zao, Bwana hatakosa vijana wa kusimama kwa zamu na kumtumikia Bwana kwa kizazi hiki. Bwana hatakosa wamama watakaosimama na kuilia watoto wao. Bwana hatakosa watumishi wazee ambao watasimama kulipa gharama ili wakalete mapenzi ya Bwana. Yesu akasema ana chakula ambacho watu hawakijui, nacho ni kufanya mapenzi ya Bwana. Ninatamani mchana wa leo mtu ajisajili mwenyewe, mtu amwambie Bwana mimi hapa, mtu amwambie Bwana mimi hapa. Vijana mwambie mimi hapa, mwambie Bwana mimi hapa, nishike mkono, mwambie Bwana mimi hapa. Watu wamuitikie Bwana, watu wamuitikie Bwana, waseme niko, nitaenda hata hapo kwenye lango, nitaenda hata hapo makaburini, nitaenda hata hapo kwenye laana, nitaenda hapo wameogopa kwenda, nitasimama hata kama wengine wamedharau, mimi nitasimama. Wale wameona haya, wewe sema mwenyewe nitasimama. Hata kama wameweka walinzi, wewe sema nitasimama. Hata kama wameweka wakukudhihaki, wewe utasimama. Haleluya! Sema na Bwana mpendwa, weka maagano na Bwana, weka makubaliano na Bwana. Ambia Bwana kitu kabla hujaenda lunch time. Mwambie Bwana, mwahidi kitu mpendwa, mwahidi jambo. Mwambie Mungu mimi nisaidie hapa. Mwambie Mungu mimi nishike mkono hapa. Umwambie Bwana nifanye shujaa, nifanye shujaa kwa familia yangu, nifanye shujaa kwa nyumba ya mama yangu na baba yangu, nifanye shujaa kwa ukoo wangu, nifanye shujaa kwa kabila langu, nifanye shujaa kwa mlango wangu, nifanye shujaa kwa kanisa lile linalotoka. In the name of Jesus, God is releasing the favor. Mungu anaachia manto kwa ajili ya mashujaa. Bwana anaachia vibali kwa ajili ya mashujaa. Bwana anaachia maombi kwa ajili ya mashujaa. Bwana anaachia grace in the name of Jesus. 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 Pray, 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 pray. Fungua kinywa chako uombe mpendwa. Fungua kinywa chako useme mimi hapa. Fungua kinywa chako useme kama Gideoni, useme yuko wapi Mungu? Yuko wapi Mungu wa ishara na maajabu? Yuko wapi Mungu anayevunja malango? Yuko wapi Mungu anayezima moto wa Nebukadneza? Yuko wapi Mungu anayefumba makano ya simba? Yuko wapi Mungu wa kutembea juu ya maji?
Jesus. Naomba urudi tu kama uko hapa, rudi. Endelea tu kufanya maagano na Mungu. Unitie huyu binti huyu. Kuja. Simama hapa hivi. Inua mikono yako juu. Inua mikono hivi. In the name of Jesus. I want to speak to the gates that are against you. Mighty name of Jesus. Mfalme wa rehema, mwenye mamlaka. I glorify you. Ninashika malango yaliyo kinyume na binti huyu. In the mighty name of Jesus, I command you now. Lisa, Lisa, Lisa now. Lisa life.
Resha kalabaya handira basa.
Pokea uhuru wako, kuna baraka zinakukujia. In the name of Jesus.
My Father, thank you, Jesus.
In the mighty name of Jesus.
Thank you, my Lord.
In the mighty name of Jesus.
Thank you, my Lord.
In the mighty name of Jesus.
Miracle worker.
In the mighty name of Jesus.
Nani kama wewe Bwana?
I connect you now to the blessings in the name of Jesus.
Nani kama wewe mfalme wa amani? Nani kama wewe jemedari wa vita?
I connect you now to the blessings of Jesus Christ.
Nani kama wewe Mungu mwenye enzi Bwana?
Ambaye amekata tamaa kwa sababu ya mapito anayoyapitia. Kimbia uje hapa baba. Umechoka sana kwa moyo, lakini uko tu, upo, upo. Come. Just come. Inua tu mikono juu. Just lift your hands. Achana na machozi, inua mikono. Acha machozi yatoke. Hata machozi yanazungumza. Inua tu mikono, kanisa la Bwana. In the mighty name of Jesus, I speak to you gates of hopelessness. Na kemea malango yako. Mwache sasa. Nasema mwache. Achia maisha yake. Yaache. Acha kila kitu ulichokamata. Nasema acha. Nguvu za giza. Beba mizigo yako uende. In the name of Jesus. Nasema na wewe nguvu za giza. Malango ya giza. Nasema muache. In the name of Jesus. Come out of her life. Come out of her life now. Come out. The mighty name of Jesus. Listen now. Umwache. Isha Mungu na mwache.
Ya Yesu,
Isha Mungu na mwache.
Kanisa, damu ya Yesu kusafisha kanisa.
Wacha tumshukuru Mungu kwa hiyo nafasi. Kila mtu tu fungua kinywa chako, mshukuru Bwana kwa kukuhudumia. Bwana anaenda.